pia si vizuri. Yep. Haya. Kwenye maji. Yep. Alafu wanaibuka namna hii. Huyo ni Lieutenant Sean McLean. Yep. Yuko na askari wenzake. Nimekuambia waendagi wengi hawa. Wachache tu, ile kazi yao, muziki wao ni CD buku. Ngoja tuone mambo haya. Yep. Wako makini. Baada ya hapo ni kuvua parachute, wanafukia, yaani wanayazika. Alafu wako na boti wamekuja ni ya kujaza upepo, wanaijaza chap chap, silaha zao wanaunga chap chap, huku wanalindana. Mambo yote yanakwenda kwa umakini wa hali ya juu. Na mambo. Alafu vifaa vya mawasiliano, wanaweza kuwasiliana na kila mmoja. Leo kila kitu kipo hapo, na mission wanakwenda kufanya, kila kitu kinakuwa kimekuwa recorded, yani chochote ambacho anakifanya kinakuwa recorded ili wasishtumiwe kwa lolote lile. Wanaume wanasukuma boti ya kujaza upepo mtoni, safari inaendelea. Yep. Wanaita Behind Enemy Lines, Colombia.
Commander, Stingray insertion screen and rail to target.
Let me know we have visual.
Yes, sir.
Hi, Commander. Like what we did with the place? Used to be a radio station.
Works for me.
He called Janet.
Anyway, kamanda alikuwa amekwenda.
You
Huyu ndio kamanda ambaye anaongoza wa SEALs, kina Sean McLean.
You
La.
this.
Sasa
The Colombian government catches wind of this unauthorized operation on their soil.
ina maana serikali ya Colombia imetoa ruhusa ya hiyo operation ifanyike ndani ya ardhi ya nchi yake kwa sababu maalum.
He's been
Huyu binti ni military advisor wa Colombia ambaye anashirikiana na serikali ya Marekani, yuko ndio maana anaingia kwenye base za Marekani.
the name.
Anataka kujua kwa nini serikali ya nchi yake imefanya operation kwenye ardhi ya Colombia bila kupitisha, yani kushirikisha watu wengine. Hiki kidogo ni tatizo. Kwa nini?
Colombia ni nchi ambayo iko karibu karibu na mstari wa equator. Huko bwana, mvua zinanyesha kwa wingi sana kwa mwaka. Nafikiri inaeleweka. Yaani mvua zinanyesha kwa wingi. Hivi vimvua vyetu mnasema El Nino mwaka huu mvua imezidi sijui kitu gani. Kwa kule ni mvua za kawaida. Tena nakwambia mwaka huu mvua sio kubwa.
Wrong one.
Yaani kuna misitu mikubwa. Ndio maana Colombia iko hivi. Yeah, hii ni sababu ya kijiografia. Yep. Wanaume wana vifaa, hawaendi kizembe. Pia wanaangalia mabomu ya ardhini. Yep. Wako vizuri. Leo wanatembea kwenye mto, alafu mvua inanyesha ili ujue maskari mwanajeshi sio mamako. Yep. Yep. Sasa waliacha boti mmoja akazama kwenye maji kwenda kukagua. Usikute kuna mabomu ya kwenye maji ambayo wenyewe wanaita water mines, alafu kuna land mines. Haya ni mabomu yanayokaa chini ya maji na chini ya ardhi. Operation inavyokwenda, wakuu wanaangalia kila kitu. Huo ni waya wa mabomu kwamba ukiugusa au ukikatiza hapo moto utalia sawa. Kwanza askari mmoja anakwenda kutegua. Wana uzoefu wa hali ya juu na wanajua wanachokifanya. Yep. Yaani ukipita tu kichwa kichwa moto unalia. Yes.
Magnetic AT-12 mine. Made. Old. To the job. Messing around.
Kutegua ni rahisi kidogo mabomu ya aina hii kwa sababu ni ya kamba tu, kwamba ukivuta kamba ndo bomu lina detonate. Sasa jamaa akachomoa.
Rendered it enough. Repeat. Repeat. Enough.
Basi I repeat, clean up. Tayari imeisha hiyo. Wakati wanafanya mambo yao kule Colombia, huko Marekani wanaona na haina Kama vile wanapoteza signal, satellite inapoteza mawasiliano. Anyway, lakini vijana kazi inaendelea na hakuna wasiwasi. Yep. Waliacha boti, sasa wanakwenda nchi kavu. Hawa ni askari wanaitwa SEALs, hawaendagi wengi, wachache tu. Muziki wao ni CD buku. Wewe tu. Boti wakaifukia hapo namna hiyo, kufuatana na ramani wanakokwenda sio mbali sana, lakini ni maeneo ya msituni mbaya kabisa. Serikali ya Colombia kwa muda mrefu imekuwa ikizungumza na mazungumzo na waasi kwa muda mrefu, tena kwa kusaidiwa na nchi kama Argentina zimewasaidia sana na Brazil kuwapatanisha waasi wa Colombia na serikali yao. Mazungumzo mengi sana kwa miaka mingi, si mchezo. Mwana wanaume yep, wako msituni, so tumefunga barabara, alafu kuna manyunyu yananyesha. Yep, watu wanatumia ishara tu, lakini pia chini ya ardhini kuna mabomu ambayo watu wa Colombia wale waasi huwa wanatega. Wanatakiwa uende pia kwa tahadhari ya juu, wanakwenda huku wanacheki ramani. Je, wanakuelekea ni wapi? Anachokiona mtu na kule kwao wanaona na kinakuwa kimerekodiwa.
Spectra is on and recording.
Naona ukiangalia hiyo sehemu wameshafika tayari.
Tape.
Wakawa wameweka rekodi sasa.
One beer.
Fence, walikata fence, inashuka.
shoti ya umeme. Ukiangalia pale kuna askari ambao
Street, good schools, no nose rivers,
wamekaa pale. Ni sehemu kama kiwanda kiko nje ya mji kidogo.
cams.
Wakajaribu kuskani eneo lote kutumia kamera maalum.
Going to thermal. They've got 25 sparks inside.
Kule ndani kuna kama watu 25 hivi au 30 na walinzi kadhaa huko nje.
Short range.
Copy that.
Doors open.
Alpha advancing. See you around the punch bowl, boys.
Da. Mambo yote yanakwenda kwenye operation. Da. Na kamera ya rekodi jinsi jamaa wanaofanya operation yao, na hakuna wasiwasi. Yep.
Stingray Echo, hold your position. Bogey and truck. Stingray Echo, watch your six. You don't want to get splashed.
La. Sasa jamaa wakatizama, wanaona kwa kutumia visual hits, wanaweza kuona mtu askari anakojoa, jamaa yuko chini. La. Yep.
He's wearing Colombian Army fatigues.
Colombians are compromised.
Cha ajabu wamekuta magari ya kijeshi ya serikali ya Colombia yako hapa. La. Wakajaribu kufungua gate, wakajaribu kuingia ndani, la, kukuta maboksi na kila kitu, haina neno.
Tango Niner, I'm looking at MREs. Great for waging war in your stomach.
Walianza kutilia mashaka bidhaa ambazo wamekuta huku ndani, kidogo ilianza kuwaletea shida. Yep. Kwa nini iko hivi?
One, something feels off about all this. Delta, what's the count?
We got 25 spark hits, fairly clustered.
Taking a look. Wait one sec.
La selva.
ndani. La. Nafikiri huyu general alikuwa anaongea. Wanataka kumaliza mzozo baina ya nchi na waasi.
Peace conference.
La.
Far
Ndio alivyokuwa anaongea huyu general.
Para nuestro pequeño encuentro. Un encuentro que puede ser muy
Wanataka historia hiyo katika dunia. Anaongea ni huyu general
into the history books, boys.
Alberto Miguel. La. Itakuwa ni historia katika nchi yao. Waondoe uhalifu ambao umezidi kuangamiza maisha ya watu. La.
3.000 colombianos mueren cada año.
Yaani wanataka wa Colombia wenyewe kwa wenyewe.
Diesel, maybe 1,500 gallons.
La. Wauane kwa bunduki tena. Yaani sitokee tena.
Nosotros tiene que ser
Kwa hiyo pande zote mbili wanataka waweke mambo ya sawa na ifikie mwisho wa kuuana.
aquí.
Nafikiri waasi wamevaa bendera ya nchi yao, wamefunga kitambaa mkononi. Huyo ni general wa serikali. Wanasema ni mpango wa amani. Yep. Watoto walishangilia. Hao ni waasi waliovaa vitambaa hivyo. Ghafla walivamiwa. Alikuja mtu mmoja ambaye anamtambua Carlos Rivera na askari kadhaa ambao wamevaa pia uniform za kijeshi. Walikuja eneo hili hapa. Carlos Rivera, unakumbuka, ndio yule ambaye mkewe na mwanawe waliuawa. Wakati upande wa waasi na upande wa serikali wanashangilia mpango wa amani, ghafla walishambuliwa. Yep. Askari wa Kimarekani wanashangaa. Tena kikatili, pande zote mbili zinashambuliwa. Yep. La. Huyu general akawa amejeruhiwa, lakini hakufa. Lakini waliosalia wote waliuawa. Hao ndo wale waasi sasa wa FARC rebels. Waliuawa kinyama. Anayefanya mambo ni Carlos Rivera. Tunamuona hata sura inaonekana. Yep. Sema alifunika sura yake, sasa ndo anaifunua.
No tienes para dónde salir. Aseguran el perímetro.
Anasema sikuwa perimeter. Sasa wanataka kuwaua Waamerika. Kulikoni? Kwani Wamarekani wamefanya nini hapa? Shughuli iko hapa. Kaanza kupambana. Yep. Jambo la ajabu sana. Kuna mchezo ambao umechezwa si sahihi hapa. Yep. Bahati nzuri picha zote zinarekodiwa. Yep.
Sniper. Asante. Hawa ni SEALs bwana. Wako vizuri mno. Si mchezo.
Road's clear.
Yep. Namna hiyo. Sniper yuko mbaya na walinda wenzake hapo kwenye ground. Yep. Mwana mambo hayo. Mwana sniper huyu. Ni shida. La. Sasa mlipuko mkubwa unatisha. La. Mambo hayo. Sasa Wamarekani inabidi hapo escape. Kuna game gani ambayo imechezwa? Yep. Huyu sniper ni shida. Da. Walikuja kumtafuta. Yep. Sniper kupatikana. Asante. Da. Overwatch. Akapigwa mguu. Te. Akamwasha ingine. Sniper. Hali ni mbaya. Da. Wamemotea. Anyway, kamera inaendelea kurekodi mambo yanayoendelea hapo. Yep. Da. Wakolombia ni wengi, SEALs ni wachache. Sasa ni shughuli, moto unalia. Yep. T. Mwingine alijeruhiwa. Da. Sasa wamebakia kadhaa, lakini bado mwamba yuko hai. T. Mwasha za kisawasawa chini. Wa pili huyo. Asante. Hao ni askari wa SEALs. Sasa wamebaki wachache. Now, Sean McClain anaangalia vijana wake wanaondoka kwenye timu. Hili ni jambo halitawezekana. Ni shughuli. Yep. T. La. Walijaribu kumwondoa mtu huyo hapa. T. Kamburuza. Wanaondoka naye eneo la tukio. Yep. La. Mambo ni magumu. Kamera inaendelea kurekodi tu. Iko imewekwa msituni na rekodi tu. Yep. Wanaume wakaingia porini. Ni msitu mkubwa kwenye boti yao. Mchaka mchaka. Wanaosalia ni mchaka mchaka msituni. Move, move, move. Yep.
Who are these assholes? Must have been here the whole time. Exactly how far to lay back and not be detected.
Stay. Wako na mtu amempiga teksi bega. Wanashindwa kujua ni upuuzi gani ambao umefanyika.
FUBAR, man. That was some really great intel on this shit storm.
You know, if they got Greg, they knew we were coming.
It's time to leave. Now!
Ni jambo la ajabu, wenyewe wanajiuliza ni kitu gani wako na mwenzao mgongoni. Mambo bado ni magumu. Yep. Yep. Na boti yao ikalipuliwa. Asante. Inabidi sasa warudi msituni. Yep. Mwanaume alishambulia vikali. Yes. Mapambano ni si mchezo. Wow. Wakaingia msituni tena. Ni kizaazaa. Picha wanaita Behind Enemy Lines Colombia. Yeah. T. Jamani, shida. Si mchezo, hata wana uwezo kweli kweli. Wamemtandika mwingine tena. T.
Llévenselo. Me aseguran todo este equipo de la
Yeah. Wanamchukua mtu akiwa hai. Huyo hajafa, wamemjeruhi. Wanamfanya mateka. Sasa wamesalia wawili tu. Wanaume wanaingia msituni. Ni mchaka mchaka wako hao wawili. Walikuwa sita, rafiki yangu. Sasa wamebaki wawili tu.
Goddamn setup, man. We walked right into an ambush. Those guys got scared.
Kitu kimoja ambacho wamegundua, wamekuwa set up.
4.
Mission imekuwa compromised. Kwa nini? Ina maana wanajua kila kitu kuhusu Marekani. Wamejua juaje?
What's our next play?
Te. Na bado wako msituni. Wanataka kujua namna watachezaje game. Ile game yao ishakuwa bubu. Uzuri huu ni msituni, unaweza kujificha unavyotaka. Wakolombia wana uzoefu na msitu. Kwa huku si kwao. Wamarekani vita ya msituni wanaweza. Hilo ni tatizo jipya. Waliopita hapo wanaume wametulia tu. Yep. Kuna kitu kimoja ambacho nataka kujua Lieutenant Sean McLean, nini ambacho kimetokea? Wewe wanaua kimya kimya. Wanamtaka mmoja wamuulize kulikoni. Maanake wameshindwa kuelewa. Hawa ni askari wa Colombia. Yep. Kimya kimya. Asante. Nataka kuwahoji nini ambacho kinaendelea.
We got comms.
Wanasikia redio. Sasa wanaongea Kikolombia. Ni kama Kispanish. Hiyo lugha mimi sielewi. Anyway,
What do you think? We get our boy. Some payback. That's definitely not standard operating procedure, LT.
LT au Lieutenant, nafikiri walikuwa wamefuata procedure na sasa wafati tena, wanafanya akili yao inavyowatuma. Yep. Askari wote wamekufa, jamaa wamelazwa hapo chini. Naona alafu wamerudi na Mwamerika akamcheki footage kutoka kwenye kamera jinsi ya jamaa walivyokuwa wanapanda, kumbe nao walikuwa wanarekodi. Excellent. Hivi ndivyo alivyokuwa anataka mtu, anataka nini? Kwamba kila kitu kirekodiwe. Nao walikuwa wanarekodi kila kitu. Wakaona mtu anachukuliwa mateka mmoja.
Esos SEALs son mejores de lo que pensé.
Anasema SEALs wako vizuri sana, au wengine gringos watafutwa huko msituni. Gringos, yani gringos
Two jeeps, one truck.
waliona gari moja, jipu mbili, mwenzao katekwa.
Shit.
Sasa huyo alikuwa hai, mahesabu yao wanajaribu kutaka kumnusuru kwanza. Yep.
Seals wana signal, unaona signal nyekundu hiyo. Pap pap, anapigwa machoni. Akipigwa machoni au kwenye mkono kwanza, pap, hapo anakuangalia, ashajua ni wenzake tayari, ni signal ya hali ya juu. Yaani kwa Mnyaturu unaweza kumchukua miaka 100 agundue hiyo signal, si mchezo. Imepigwa kwenye mkono pale, akawa anaona kwamba sasa wenzake wanakuja, ndio maana yake. Yep. Yeye anatambua. Wanaume walipita shortcut, njia tofauti, wanataka kukatiza ule msafara kwa mbele. Yep. Kwa wawili tu, Sean McClain
This village here. Should make it there in a full day if we haul ass. We need to stay close to Captain.
yuko na mtu mmoja tu anaitwa Carter Holt. Hawa ndio waliosalia.
This shit was easy.
Anyway, let's move. Vikosi viko msituni, bado wanaotafuta Waamerika, yaani wanapekua kila jani linapekuliwa, si mchezo. Alafu bado hawajapatikana. Hilo ni tatizo.
A cell phone, monitor the ground comms, something.
Sorry, sir. No bounce back. All comms has been down.
Tatizo kwamba hakuna mawasiliano, ni giza, ni usiku. Sasa kamanda anayeongoza watu hao ilikuwa ni tatizo kwake.
Our embassy in Bogota. This sort of an incident.
Anaambia kule Bogota, Colombia, kwenye ubalozi wa Kimarekani. Hebu angalia kwenye TV.
Sources are calling it an unauthorized incursion of U.S. military forces. The story is still developing, but there is a claim that the incident involved the assassination of high-level officials of both the FARC and Colombian Army.
Holy shit.
Angalia balaa kwamba Wamarekani wanalaumiwa, wamefanya mashambulizi ambayo hajaeleweka mpaka sasa hivi na wameua maafisa wa juu wa serikali ya Colombia na waasi. Hili ni tatizo. Hawa jamaa wamepewa kesi kwamba wameua, lakini mimi sijaona wakiua, wala hawakuanza mashambulizi, walioanza ni wengine kabisa,
Through the center.
ni hawa wa Colombia. Kwa nini? Kuna mchezo ambao umechezwa, tutaujua tu baadaye. Twende sawa.
I got you. Reach out and touch someone.
Walicheki kuna nyumba iko hapa, ni mtu anaishi nje kidogo ya mji, gari iko pale. Sasa kitu cha kwanza wanataka simu. Mwanaume akaenda kuiba simu.
SEALs wana mafunzo ya kila namna na wanajua namna ya kutumia simu, kila kitu ya wanafundishwa.
Spotted it.
Mama kama vile amestuka baada ya kusikia kuku analia. Cheki, kaona waya hakuna, umening'inia. Go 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 go. Mwamba kasepa porini, wakaenda kuunganisha kwenye waya ya simu ya kawaida tu ambayo inapita. Naona yep, wacheki shughuli yao, wataka kuwasiliana, ni mawasiliano. Naona tafuta mawasiliano ya lori ndio ile linakuja hapo hapo, wanataka kumnusuru mwenzao. Wacheki mambo yao, wako vizuri.
And apparently that was rush hour.
Hiyo limepita, wakapiga simu tayari wameshaunga.
Sí, hola, hola.
Sasa wanaongea Kispanish.
You got a call here. It's Colette.
What? Hello?
Mwanaume alipiga simu moja kwa moja ofisini kwao. Nani huyu? Sean McLean.
147.
Alpha Stingray. This is Deep Blue Authenticating. Countersign.
Lima 3, Whiskey 17.
Walipewa codes, mahali ambako wanatakiwa wafike na muda ili waje wachukuliwe.
Again, they're waiting for us. Guerrillas took out some kind of secret peace talk.
Hapa kulikuwa na mkutano wa siri ya mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Colombia na waasi kwenye ile jengo. Hiyo iko wazi, naona. Lakini sasa alikuja kuvamia na kuwaua ni kitu gani?
Stingray. What's your count?
-2, 1 capture.
Wako wawili, mmoja amekamatwa.
These
Stingray, confirm your last.
Kile kikosi ni kikosi maalum cha askari wa Colombia ambao wanaitwa Special Forces.
Proceed.
Wana uwezo mkubwa sana.
Negative. We have a location on our captured asset.